Jina la Yesu. Sema tena kwa jina la Yesu. Natoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Natoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Nakataa kuishia njiani. Lazima nifanyikiwe. Narudisha nyota yangu, nyota ya pesa, nyota ya kupendwa, nyota ya kukubalika, nyota ya biashara. Nairudisha leo kwa jina la Yesu. Nairudisha leo kwa jina la Yesu. Sema amen. Piga Yesu makofi. Amen. Naomba tusogee mbele tukae. Sogea mbele, usikae nyuma, tukae. Chukua daftari na kalamu. Kumbuka natumia muda mwingi wa kufundisha kwa sababu maalum. Nikianza kufanya ukombozi na kwa ninaelewa kwamba nimebeba asilimia ya kufundisha kwa muda mrefu. Na kumbuka kwamba nafundisha zidi ya roho. Tuko kwa ajili ya roho. Maana vita vya mwanadamu ni zidi ya roho. Roho. Sasa ukishindwa na shetani akikushinda kwa ajili ya mashambulizi ya rohoni, amekushinda hata kama unaishi. Na vita vikali ambavyo shetani anavifanya sasa hivi ni dhidi ya roho. Vita ambayo shetani anafanya ni dhidi ya roho. Kwa hiyo lazima tushindane na roho. Tumetoka kufundisha kushinda roho 12 zinazozuia mafanikio yetu. Nimefundisha semina ile ya Pasaka na hatimaye nimemaliza zile somo. Nimemaliza zile roho. Na nimesema ni vizuri ufanyie kazi kwa ajili ya hizo roho. Mashambulizi ambayo mtu anashambuliwa na roho ni tofauti na mashambulizi ambayo mtu anashambuliwa kwa ajili ya tukio. Naomba hii unisikilize. Labda unielewe vizuri kabla sijakupa somo langu ni somo gani. Mashambulizi ambayo mtu huwa anashambuliwa na roho ni tofauti na mashambulizi ambayo mtu anashambuliwa kwa matukio tu ya kawaida. Sasa shetani sasa hivi yeye anatuma roho tu ili kukushambulia. Afanye matukio. Anajua nikimtumia roho hii itamshinda. Hebu angalia, hebu andika somo letu leo. Kushinda roho ya kuchoka. Kushinda roho ya kuchoka. Mashambulizi makubwa ambayo shetani anafanya sasa hivi, mashambulizi yake yeye sasa hivi anatuma roho. Yeye ni roho tu, anatuma roho. Maana anajua nguvu ya roho. Shetani anajua nguvu ya roho ikimvamia mtu. Shetani anajua mwanadamu akivamiwa na uvamizi wa roho, tatizo akiwa nalo ni roho. Na ndio maana natamani mtu mmoja aanze kuelewa na ajue namna ya kuomba. Ukiwa unaomba tu kwa ajili ya magonjwa yatoke, Mungu nakataa magonjwa, nakataa magonjwa, inaweza isitoke magonjwa yale, lakini kama yale magonjwa ni roho, lazima uombe kwa ajili ya kuvunja roho za magonjwa. Naomba hii unielewe kwa umakini sana. Uombe kwa ajili ya kuvunja roho za magonjwa. Kuvunja roho za magonjwa. Usipoomba kwa ajili ya kuvunja roho za magonjwa, unaweza ukajikuta ukawa ni mtu wa kuumwa kila wakati.
Kwa sababu kuna roho imekaa mahali. Kwa hiyo shindana ya roho, na ubaya wa roho, roho inashindana kweli kuliko matukio ya kawaida. Roho inashindana kweli kuliko matukio ya kawaida. Na ndio maana sasa hivi lazima tushirikie roho ambazo shetani anaziagiza kwa ajili ya kufanya watu washindwe kufikia hatua zao, washindwe kufikia malengo yao. Hebu fungua Wafalme, tuangalie siri kubwa kwanza ambayo iliyoko hapa. Fungua kitabu kile cha Wafalme. Chukua maiki hapa.
Wafalme wangapi?
Fungua Wafalme wa Pili.
Sura.
Wafalme wa Pili ile sura ya 20. Ngapi? Ngoja. Ngoja hapa. Fungua Wafalme wa Pili ile sura ya 17 na ule mstari wa sura ya 19 na ule mstari wa 7.
Wafalme wa Pili sura ya 19 mstari wa 7.
Wafalme wa Pili sawa, sura ya 19 na ule mstari wa 7.
Tazama nitatia roho ya hofu ndani yake.
Mkato, tazama nitatia roho ya hofu ndani yake. Tazama nitatia roho ya hofu ndani yake. Unaona, sio kwamba mtu akiwa na hofu ni hofu tu la tukio, lakini kuna hofu ambayo imewekwa ambaye ni roho. Mtu anakuwa na hofu ya kila hofu, ana hofu ya kufa, hana hofu ya magonjwa, hana hofu ya maisha, hana hofu ya biashara, hana hofu ya kufilisika, ana hofu yani ana hofu kufilisika kuliko yani anaogopa, ana hofu sana. Hile sio hofu tu la tukio la kawaida. Hile ni hofu ambaye ni roho imewekwa. Tazama nitatia roho ya hofu ndani yake. Endelea.
Tazama nitatia roho ya hofu ndani yake. Naye atasikia kivumi. Naye atasikia kivumi na kuirudia nchi yake mwenyewe. Nami nitawaangusha kwa upanga katika nchi yake mwenyewe.
Unasikia? Namba moja, kabla hajairudia nchi yake mwenyewe, kabla atamwangusha kumwangusha kwa upanga, atachokianza kwake ili jambo lile limtokee, ili aanze kuirudia nchi yake mwenyewe, lazima kuwepo na roho ambayo inaitwa roho ya hofu. Lazima amwekee roho. Ile roho ambaye ni roho ya hofu. Roho ya hofu ikiingia ndani, inaanza kumletea hali ya kuhisi kuogopa. Inamletea kivuli, inakuwa imemfunika, anakuwa na kivuli cha hofu ndani yake. Kuna mambo anaweza kuyafanya kwa kuhofia, anatamani arudi, yani arudi mwenyewe kwenye nchi yake, si kwa sababu ya nini? Ni kwa sababu ya hofu. Na anataka kuangushwa kwa upanga kwa sababu ndani yake tayari kuna roho ya hofu. Kwa hiyo nafundisha roho ya kuchoka. Nitamani tuelewe kwamba kuna vitu vinaweza kumpata mtu, ni roho ndo inafanya kazi pale. Kuna vitu vinamtokea mtu, wewe unaona kawaida, kumbe kuna roho. Shetani kwa majira haya Anachofanya yeye, anafanya kushindana na roho, anafanya kutuma roho kwa mtu. Yeye yuko mbali, shetani yuko kuzimu, afanye vita na wewe, ila anaagiza roho ambaye ile roho ije kuletea usumbufu, ile roho ije kuletee shida, ile roho ije kushinde. Sasa huwa ndo akili ambayo anaifanya kwa sasa hivi, na ile akili imewashinda watu wengi sana. Ndio maana lazima tuelewe kwamba matukio yanayotupata yasiyoisha, matukio ambayo yanakupata muda mrefu, elewa kwamba ni vita shetani anavitumia roho ili kukushambulia. Lazima uanze kugeuka na kufanya maombi dhidi ya roho ya vitu vinavyokutokea, ujue kwamba ni roho ndio imesimama pale. Kwa hiyo roho ya kuchoka, kuchoka ni roho, tuseme kuchoka ni roho ambayo shetani huwa anaitumia sana dhidi ya safari ya mafanikio ya mtu. Msikize kwa makini sana. Nimefundisha kwa ajili ya kushinda roho za mafanikio. Kwa hiyo kuchoka, shetani huwa anatumia roho ya kuchoka sana kwa mtu yeyote ambaye yuko kwenye safari ya maisha. Kwa mtu yeyote ambaye yuko kwenye safari ya maisha yake ambayo anataka aone mafanikio ama matokeo mazuri kwenye maisha yake. Na shetani anajua kabisa safari ya aina yoyote, mtu yeyote hawezi akasafiri ama akaanzisha safari na kuweza kufika kwenye safari yake kama hana nguvu ya safari. Safari yoyote ili ufike, iwe safari ya biashara, iwe safari ya kazi, safari ya huduma, safari yoyote ambayo unaianzisha kwenye maisha yako, na nia yako kubwa ni kuona umefika kwenye safari yako ama umeona matokeo mazuri kwenye safari. Na ili ushinde kuendelea mbele kwenye safari yako yote ambayo umeanzisha, anachofanya shetani anajua huyo akichoka hawezi akaendelea tena. Akichoka hawezi kwenda tena. Anachofanya kwa watu wengi ambao wako kwenye safari ya mafanikio, kwenye safari ya maisha, huwa kuna roho ya kuchoka ambayo shetani huwa anaitumia. Na hii ni silaha kubwa sana kwake, kwa kutuma roho ya kuchoka ili tu kumfanya mtu asiendelee na safari tena. Maana mtu yeyote aliyechoka hawezi akaendelea na safari tena mbele. Hawezi. Hata kama alianza kwa bidii, lakini akichoka tu safari haiwezi ikaendelea, ataishia pale. Na ni mbaya sana unapoanza safari yoyote afu ukaishia pale. Ina maana kwamba matokeo hautayaona. Msafiri yeyote anaisafiri kuelekea Mwanza kwenda Dar es Salaam, nia yake kubwa ni afike Dar es Salaam. Nia yake kubwa afike, na akiishia Morogoro, akiishia Dodoma, ina maana hajafika kwenye safari yake. Itabidi awe mpangaji njiani, kwa maana alikokuwa anaelekea hajafika. Kwa hiyo kwa sababu ameishia njiani, atapanga, atakuwa mpangaji. Kwa hiyo tunaona maisha ya mwanadamu ni safari ili aweze kufika pale. Sasa shetani anachokifanya, anatuma roho ya kuchoka ili uchoke kuendelea na safari yako ya biashara, uchoke kuendelea na safari yako ya maisha yako, uchoke na kuendelea safari ya huduma. Kuchoka ni kubaya kuliko unavyofikiria. Kuchoka ni kuchoka kwa kila aina, kila kitu. Roho ya kuchoka, nisikilize kwa makini sana. Roho ya kuchoka ikiingia ndani ya safari yako ya maisha yako, roho ya kuchoka ikiingia ndani ya mapambano unachokipambana, ni kuchoka, ni kuchoka kweli. Ukisikia kuchoka ni kubaya sana. Mtu aliyechoka huwa anachoka kila kitu, amechoka. Ina maana amechoka kila kitu, hawezi akafanya tena, maana amechoka. Na hii ndio mbaya ikitokea. Kuna watu wanachoka kwa ajili ya ndoa. Ndoa anayo, ana mume na ana watoto, lakini kuna roho shetani anaituma pale ya kuchoka.
Unakuta mtu kwenye ndoa anakuambia nimechoka na ndoa hii, na anakuambia nimechoka na ndoa hii, na aliyechoka amechoka kweli, na utamuona amechoka na ana dalili za kuchoka na amechoka kweli. Kwa sababu gani? Kuna spirit imetumwa pale ya kuchoka. Hii ni roho ambayo ni hatari sana usipoigundua, ni hatari sana usipoielewa mapema. Na ndio maana tunapoanza kushindana kwa ajili ya roho, anza kuelewa jinsi ambavyo utapambana kwa jinsi unavyojisikia, ili kuweza kuanza hatua na uone mafanikio ya hatua yako. Roho ya kuchoka. Umechoka. Kuna mtu anachoka na biashara, amechoka, ana duka, duka analo, biashara na bidhaa, lakini roho ya kuchoka imeingia pale. Amechoka na hawezi kwenda kibiashara. Hebu jaribu kuangalia mtu ambaye amechoka, angalia kutembea kwake, ni kuchoka. Unajua huyu amechoka. Na ndivyo ilivyo kwenye ulimwengu wa roho. Mtu aliyetumiwa roho ya kuchoka, utaona tu anavyoendelea kibiashara, utaona anavyoendelea kikazi, utaona anavyoendelea kihuduma, lakini kuna kuchoka pale. Usipojua siri ambayo nataka nifundishe kwa ndani, na utaanza kujikagua kwamba kinachokutumikisha ni kitu gani. Je, ni roho ya kuchoka ama ni roho gani? Lazima uanze kujua ndani yako hii roho imeshaingia. Usipofaulu kuigundua mapema, usipofaulu kuijua mapema, huwa inakufanya usimame kuendelea. Mtu aliyechoka aendeleagi tena. Sasa kuna namna uwezi ukaendelea katika ulimwengu wa roho. Kuna vitu haviendelee. Kwa sababu gani? Kuna roho imetumwa, mtu amechoka. Sikia, Biblia imeandikwa hivi, roho huongea na roho. Sikia nakwambia ubaya wa roho ni nini? Ubaya wa roho huwa zina mahusiano kati ya roho na roho. Uvamizi ambaye shetani huwa anatuma kwa ajili ya roho, ule uvamizi hauendi mwilini, ule uvamizi unaenda rohoni. Maana roho huongea na roho. Ikitumwa roho ya kuchoka juu ya maisha yako, inaenda inasimama kwenye roho yako, inailetea roho udhaifu. Mtu yeyote aliyechoka, kuna kitu ambacho kinaitwa udhaifu. Hebu tuangalie dalili baadhi za mtu aliyetumiwa roho ya kuchoka. Dalili za mtu aliyechoka. Dalili za mtu aliyetumiwa roho ya kuchoka. Napongelea roho ya kuchoka, hii naomba uiangalie sana. Uiangalie wewe mwenyewe, uiangalie kwa mke wako, uiangalie kwa mume wako, uiangalie kwa watoto wako, uiangalie kwa marafiki unayeishi nao, uiangalie kwa ndugu unayeishi naye. Kama ameisha choka, huyo hawezi kuendelea tena. Na ni mbaya sana uendelee kukaa na mtu ama uendelee kuishi na mtu ambaye ameisha choka. Hii ni silaha mbaya sana. Lazima uwe na macho ya kuangalia mtu amechoka. Ukipata macho hii ya kujua huyu niko naye kina maisha choka, angalia namna kumsaidia. Usipomsaidia huyo mtu, una maana unabeba mzigo mkubwa ambao hautaweza kuutoa. Niko naongea na mtu. Usipomsaidia huyo mtu ambaye ndani yake kuna roho ya kuchoka iko ndani yake, kama ni mwanao, kama ni mkeo, kama ni mumeo, kama ni rafiki yako, unabeba mzigo wa ajabu, kwa maana yeye mwenyewe hawezi kufanya jambo lolote tena. Mtu aliyechoka hawezi kufanya lolote tena, na hata kama ukimuona amefanya jambo, amefanya kwa namna ya kuchoka, hakunaga matokeo. You must know this. Mtu yeyote aliyechoka, chochote anachokifanya akiletagi majibu, akileti majibu, akileti matokeo, akileti mabadiliko, akileti dalili yoyote ya kuonesha matumaini, kwa maana anatenda ni mradi, lakini amechoka. Angalia mwanampira ambaye ameisha choka, utaona atakuwa kero kwa wenzao, atakuwa kero kwa mtu, maana ameshachoka. Afanyeje?
Amen. Dalili za mtu aliyechoka, watu wanasema anachoka hata kuomba. Watu waliochoka huwa wanachoka hata kuomba. Sikia nikwambie, kuna mtu unaweza ukakaa ukamwangalia anavyoomba ukajua huyu maombi yake ama kuomba kwake kuna roho ya kuchoka iko ndani yake. Yaani unajua tu huyu kuomba kwake kuna roho ya kuchoka. Mtu aliyechoka yani anachokaga hata kuomba, huwa anachoka. Anachoka kuomba. Utamwona maombi yake anavyoomba. Ni maombi ambayo hayana uvuvio. Ni maombi hafifu sana. Ni maombi ambayo hayana mguso. Unajua kanuni ya maombi yenye mguso huwa ukiomba na mtu ambaye ana moyo uliyechangamka, ukiomba na mtu ambaye ana moyo wenye bidii, ukimwangalia yule mtu atakuambukiza ile roho yake ya kuomba. Unisikize kwa makini. Ukiona mtu anaomba na ndani yake kuna roho ya imani, atakuamsha na wewe, ataamsha imani yako. Akiwa naomba na ndani yake kuna roho ya uamsho, hata kama na wewe ulikuwa umelala utaamka. Lakini ukiwa anaomba mtu aliyechoka, kanisa likiwa watu wamechoka, wanaomba wengi waliochoka, huwa inaambukiza na wengine wote wanachoka. Unakuta maana roho huwa inaongea na roho. Ukimwangalia mtu aliye kwenye connection, unasikia na wewe uvuvio. Jaribu kuangalia mtu akiwa naomba, afa naomba sana, afa nalia. Ukimwangalia yule mtu na wewe utasikia mguso wa kuomba juu yake. Utasikia na wewe kuomba, unasikia ile kuna ile touch, kuna ile mguso wa ulimwengu wa roho. Unakugusa na wewe, unajikuta na wewe unaanza kuomba. Lakini ukikaa karibu na mtu ambaye anaomba maombi kila ameisha choka, na wewe naye utaomba maombi ya kuchoka, ile roho itakuja kwako. Shetani huwa anajua na anaelewa namna kupiga watu, kupiga kanisa. Akiingiza roho ya kuchoka ndani hata ya viongozi baadhi wa kanisa, wanapoomba maombi katika hali ya kuchoka, akiingiza hiyo roho basi hata kwa mchungaji, mchungaji akachoka, lazima maombi atakayaomba au mahubiri anayefundisha amechoka, ile roho inaenda. Akiingiza roho kwa watu ambao wanaomba, washirika wanaomba, unakuta hata anapoomba anaomba kabisa amechoka. Unashangaa wewe ambao unakaa karibu naye, ile roho inakupata na wewe unachoka. Sasa kuchoka, mtu anataka choka kuomba, mtu anaweza kachoka, watu wanachoka, anaingiza leo kuchoka ndani ya watu wasiombe, wachoke kuomba. Anachoka tu kuomba, nyumbani kwake haombi, kanisani pia haombi. Anajitahidi kidogo kanisani kuomba kwa sababu ni kanisani, lakini unamwona naomba, huyu haombi kabisa katika hali ya imani. Kuna kuchoka ndani yake. Unisikize kwa makini sana, nataka nikusaidie. Kwa sababu najua hautaona mafanikio kama hautashinda hizi roho. Hautaona hatua kama hautashinda hizi roho. Na somo hili ukinifuatilia kwa makini na ukanisikiliza na ukafanyia kazi, utaona. Kuchoka ni kubaya sana. Na ubaya wa kuchoka huko kunamtesa mtu yeye mwenyewe na maisha yake. Ubaya wa kuchoka huwa kunamtesa mtu yeye mwenyewe na maisha yake. Yeye mwenyewe na maisha yake. Baada ya kumtesa yeye na maisha yake, inaweza ikatesa na maisha ya watu wengine. Ni ubaya wa kuchoka. Usitembee na mtu aliyechoka. Yaani kwenye Biblia mtu aliyechoka huwa waliachwa kwanza, wengine wakaenda kwenye hatua nyingine, wakaenda kwenye vita, baadaye ndio wakarudi. Lakini mtu aliyechoka ukaongozana naye ni hatari. Mwache, mwache, maana hata kama unahitaji kumsaidia, mtulize kwanza. Maana ukizungukwa na mtu aliyechoka ni hatari, maana itakuambukiza na utachoka. Kuchoka kuhudhuria ibada. Shetani akaweka kuchoka, ukaona watu wanachoka hata kuhudhuria ibada. Yaani amechoka, anachoka, yani anasikia tu kuchoka tu. Sema kwa jina la Yesu, tunaivunja hizi roho. Sema kwa sauti, sema kwa jina la Yesu, tunavunja hizi roho za kuchoka. Kuchoka kuomba, Kuchoka kuhudhuria ibada, tunazivunja kwa jina Yesu. Sema tunazikemea kwa jina Yesu. Sema yayuka, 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 yayuka. Sema ero, yayuka kwa jina la Yesu. Nilikuwa naongea na rafiki yangu mmoja mchungaji, anayempigia simu, ananiambia mchungaji, vipi huko? Anambia tuko sawa. Uko sawa? Ananiambia hali halisi, ananiambia mambo ya kanisa ni kwake kule. Nikamwambia usiogope. Nikamwambia songa mbele, usichoke bwana. Nikamwambia kuna kuchoka, nikamwambia usichoke. Tena hii nikamwambia usichoke kabisa. Ananipigia simu leo, mimi huku roho Mungu tokea majuzi. Tokea Jumatatu, huwa mara nyingi napenda kukaa ndani sana Jumatatu. Ananiambia namna ya kuondoa roho ya kuchoka ambayo shetani ametuma sana kwa watu. Si tu watu wa kawaida, hata watumishi wa Mungu. Hata watumishi wa Mungu hizo roho. Unakuta mtu yuko kwenye this, understand me, nisikilize vizuri. Hii ni roho ambayo shetani anaituma. Kuna mtu hapa amechoka na ndoa, mume wake hajamfukuza, mume wake hajafanya chochote, lakini anachoka. Kuna mtu anataka akachoka kuishi na mtu. Sikize, yani unasikia tu roho ya kuchoka kuishi na huyo jamaa. Inachoka kuishi na huyo mwanamke wako. Unasikia tu unachoka, unachoka kuishi naye. Uko nake umeshachoka. Ni roho hiyo. Hii ni roho, shindana nayo. Ikikaa kwenye anga ni mbaya. Nitakufundisha madhara ya mtu kuchoka. Ni mbaya. Kama utanielewa, anza kuingia kwenye maombi, omba. Omba is bad spirit. Adui anaweza kaitumia kwenye mji ama kwenye maisha yako, ukatembea tayari kuna watu wamekuchoka bila sababu. Wanakuchoka bila sababu. Mume amekuchoka, mke amekuchoka, marafiki wamekuchoka, mpaka unajiuliza nimekuwa kuaje? Kuna roho imeinuka juu yako. Unanielewa? Iko roho imeinuka. Na hiyo roho inasema, inaongea. Inaongea. Uweze ukakaa masaa mawili ama lisali moja na mtu anakuambia nimechoka kukaa na wewe. Nimechoka kuongea na wewe. Nimechoka kuendelea kusikiliza. Nimechoka kukusaidia. Nimechoka kufanya jambo lolote. Ni roho mbaya. Ni roho inamuua mtu ndani. Hii ni roho shetani huwa anaitumia. Kuchoka, watu wanachoka kuhudhuria ibada. Anaitumia roho ya uchovu, wachoke. Kuna uchovu unaingia pale. Hebu mtu mmoja sema fire mara tatu. Sema tena. Sema tena. Sema kuanzia leo tunayayusha hiyo roho ya uchovu. Sema tunayayusha hiyo roho. Yayuka. Sema kwa sauti, yayuka. Ewe roho ya uchovu, teketea. Yayuka, yayuka, yayuka. Unaona mtu, dalili mtu amechoka hata kuongea. Unachoka kuongea kabisa, unachoka kuongea, unachoka kuongea. Unachoka kuongea. Unachoka kupambana tena. Kuna mtu anafika hatua anachoka kupambana tena. Hawezi kupambana tena. Maisha ni mapambano na hauwezi ukaacha kupambana. Ukiona umeacha kupambana, ujue kuna roho ya kuchoka imeingia. Yaani mfanyabiashara hataki kuacha target ya biashara kuinuka. Utakiwi, hata kama imeshuka kiwango gani, hautakiwi kuweka, hautakiwi kuiruhusu ile hali ukashinda kutengeneza mbinu za kufanya tu biashara iende. Ukiona unashinda, ujue hapa kuna roho ya kuchoka imeingia, kuna uchovu, adui amekutumia roho ya kuchoka, ndio maana unaacha. Maana kanuni lazima kufanya mikakati. Matukio yote fanya mikakati. Hata kama mambo yanaenda sivyo, wewe endelea kufanya mikakati. Hata mambo sio, wewe fanya mikakati. Fanya mikakati, hakikisha mikakati yako imekaa sawa. Ile mikakati ikikosekana, ndio maana unajua mtu amechoka. Ndio maana hakuna hata mikakati, amechoka, hawezi kupambana tena. Ukiona mtu ambaye hawezi kufanya mikakati ya kuinua biashara, kuinua huduma yake, kuinua maisha yake, kuinua kazi anaifanya, Anakosa mikakati, ujue kuna roho ya kuchoka imeingia ndani. Anatulia na kurelax. Maana roho ya kuchoka, mtu aliyechoka huwa kina kinyume cha kuchoka, apumzike, atulie. Ukiona aliyetulia unajua amechoka, hafanyi mikakati tena ya kuweza kufight. Na ndio maana lazima uangalie una mikakati gani, unafanya mikakati ipi kwa ajili ya kazi, kwa ajili ya biashara, kwa ajili ya kanisa. Ukiona mikakati yote inaenda, ujue kuna kuchoka imeingia pale. Maisha choka, umekubali kurelax. Usikubali, nakataa isiwe kwako kwa jina la Yesu. Mimi naikataa kwa jina la Yesu. Kwenda lazima ni kwenda kwa jina la Yesu. Sema nakataa anga ya kuchoka. Sema nakataa roho ya kuchoka kwa jina la Yesu. Kuna watu wanachoka hadi kutafuta. Mtu amechoka kutafuta. Nimetafuta sana hadi nimechoka. Amechoka kutafuta. Hawezi kutafuta tena. Amechoka kutafuta. Amechoka kutafuta. Hawezi tena kutafuta. Haleluya. Yaani kuchoka ni kuchoka kabisa. Yaani hata haujaribu tena. Haujaribu tena. Sikia nikwambie, roho ya kuchoka huwa ina produce vitu vingi vibaya kwenye maisha ya mtu. Sikiliza kwa makini. Roho ya kuchoka huwa inatengeneza matukio mabaya kwenye maisha ya mtu. Na roho ya kuchoka shetani huwa anaitumia kwenye makundi makuu mawili ama katika njia kuu mbili. Roho ya kuchoka shetani huwa anaitumia katika njia kuu mbili. Njia ya kwanza anaitumia wewe mwenyewe uchoke na ujichoke mwenyewe. Hiyo ni njia ya kwanza. Anaituma hiyo roho wewe mwenyewe uchoke na ujichoke mwenyewe. Njia ya pili anatumia watu wa kuchoke. Watu wa kuchoke. Njia ya kwanza wewe mwenyewe uchoke na ujichoke mwenyewe. Njia ya pili watu wa kuchoke. Matukio yanayetukia ndani ya mtu kuchoka ama ndani ya watu wanayemchoka. Andika vizuri kabla sijaendelea na maandiko. Matukio yanayompata mtu ama roho ya kuchoka huwa inasababisha ama ina produce matukio fulani. Roho ya kuchoka huwa inasababisha matokeo fulani. Matokeo ya kwanza ambayo roho ya kuchoka inasababisha huwa inasababisha roho ya kukataliwa. Ina maana kukataliwa. Mtu akikuchoka ina maana atakukataa. Mtu akikuchoka kuna kukataliwa kutainuka pale kwako. Roho ya kuchoka namba mbili huwa ina produce, inasababisha kitu kinachoitwa kusemwa vibaya. Kusemwa vibaya. Nisikize kwa makini sana. Kusemwa vibaya. Unaanza kusemwa vibaya na mtu ambaye alikuwa kusemagi vibaya, lakini kwa sababu kuna roho ya kuchoka imeingia pale. Ile roho inakuletea hali ya kusemwa vibaya. Na nikisema kusemwa vibaya, ikiwa kwako wewe mwenyewe unajisema vibaya, wewe mwenyewe unajiongelea vibaya, kwa sababu ile roho ya kuchoka hiyo. Roho ya kuchoka huwa pia ina produce, inatengeneza hali ya kukata tamaa na hali ya kujichukia.
Ukishachoka, umechoka na biashara yako, umechoka na kazi yako, umechoka na kanisa, matokeo yake kuna kukata tamaa kabisa na kuna kuchukia. Unaichukia kanisa, unachukia kabisa biashara, unamchukia mume wako, unamchukia mke wako, maana umeshachoka. Umechoka. Kwa hiyo roho ya kuchoka ni roho ambayo huwa ina produce vitu vingi sana. Ukianza kuona kukata tamaa kumetokea kwa mtu, kuna roho ya kuchoka imeanza. Ndio ilianza, ndio mtu amekata tamaa. Ukianza kuona watu wanakusema vibaya, kuna roho ya kuchoka, wamekuchoka ndio wakaanza kusema vibaya. Ukianza kujiona wewe mwenyewe unajisema vibaya, kuna roho ilianza kuchoka. Ndio maana anza kushinda hiyo roho ya kuchoka kabla ya mambo mengine yote. Haleluya. Mtu anaanza kuchoka. Nimechoka Bwana kutoa, nimechoka kusaidia. Maneno yataanza. Roho kuchoka ina produce maneno mabaya. Maneno yataanza. Kuna kuchoka pale. Sema tunaitoa hiyo roho kwenye anga la kanisa. Sema kwa jina la Yesu, tunaitoa hii roho kwenye anga kanisa. Sema toka ewe anga kanisa, ardhi ya kanisa, tunaitoa roho ya kuchoka. Sema yayuka. Sema fire mara tatu, acha kuchoka wewe. Sema fire mara tatu. Mara moja, mara mbili, mara tatu. Sema tena. Naomba usitoke. Napofundisha wewe, nataka uende uambukize wengine. Kwa hiyo naomba changamka. Roho ya kuchoka huwa ina produce, inatengeneza hali ya kutokuchangamka. Hali ya kutokuchangamka. Ukiona mtu tu achangamkagi changamkagi, elewa huyo kuna roho ya kuchoka imo ndani yake. Aweza kaongea, lakini kuna roho ya kuchoka. Kuna roho ya kuchoka tayari inamkamata. Hebu naomba fungua kitabu kile cha Isaya. Fungua Isaya ile sura ya 40. Isaya ile sura ya 40. Isaya 40 anzia mstari wa 28.
Isaya 40 kuanzia mstari wa 28. Neno la Mungu linasema, je, wewe hukujua, hukusikia? Yeye Mungu wa milele, Bwana muumba miisho ya dunia, azimii wala hachoki.
Ishia hapo kwanza. Azimii wala hachoki. Sasa kama Mungu yeye azimii wala hachoki, roho ya kuchoka imetoka wapi? Mungu azimii wala achoki. Sasa kuchoka kwako kumetoka wapi? That is a devil. Kwa hiyo roho ya kuchoka, utaendelea kusoma. Roho ya kuchoka tunaona chanzo chake ni shetani. Maana Mungu azimii, Mungu achoki. Sasa ile roho ya kuchoka inatoka kwa nani? Iko ndani ya shetani. Endelea kusoma. Endelea kusoma. Mungu kumbe achoki. Ndio maana Mungu achoki na matatizo yako. Mungu achoki na magumu yako. Mungu achoki na maovu unayofanya. Mungu achoki na yote ambayo kuomba kunini, yeye achoki. Sasa hiyo roho inakuingia kuchoka imetoka wapi?
Akili zake hazichunguziki.
Akili zake hazichunguziki.
Uwapa nguvu wazimiao.
Uwapa nguvu wazimia. Mkato. Uwapa nguvu wazimia. Wanaizimia maana roho yake yeye si roho ya kuchoka. Kwa hiyo wanaozimia na wapa nguvu. Endelea.
Waongezea nguvu yeye asiyekuwa na uwezo.
Uwaongezea nguvu yeye asiyekuwa na uwezo. Naomba Mungu akuongezee nguvu kwa jina la Yesu.
Amen.
Akuongezee nguvu tena kwa jina la Yesu.
Amen.
Uwaongezea nguvu asiyekuwa na uwezo. Endelea.
Nasema huwapa nguvu wazimiao, huwaongezea nguvu yeye asiyekuwa na uwezo.
Nenda 30 anasema
hata vijana watazimia na kuchoka,
hata vijana watazimia na kuchoka,
na wanaume vijana wataanguka,
na wanaume vijana wataanguka,
bali wao wamngojeao Bwana, watapata nguvu mpya, watapanda juu kwa mbawa kama tai, watapiga mbio, wala hawatachoka, watakwenda kwa miguu, wala hawatazimia.
bali wao wamngojeao Bwana watapata nguvu mpya, watapanda juu kwa mbawa kama tai, watapiga mbio wala hawatachoka, watakwenda kwa miguu wala hawatazimia. Kama ni miongoni mwa watu unamngojea Bwana, pokea nguvu kwa jina la Yesu. Nataka nisikie kama ni miongoni mwa watu ambao unamngojea Bwana, pokea upae kama tai kwa jina la Yesu. Miguu yako itiwe nguvu ya kukimbia kwa jina la Yesu. Upae kama tai kwa jina la Yesu. Bali wamngojee Bwana hawatazimia. Inua moyo, msubirie Mungu au usizimie. Mungu yeye ni mwaminifu. Inatuambia akili zake hazichunguziki. Ina maana wewe utahisi haya yameenda tofauti, utahisi haya yako vibaya, lakini yeye akili zake si kama unavyowaza wewe. Ukisubiria kuweka matumaini na kumngojea yeye, utapaa kama tai. Atakutia miguu yako, utakimbia mbio. Hautatembea taratibu. Ulemavu hautakuwepo, lazima utakimbia mbio. Sema nakimbia kwa jina la Yesu. Sema amen. Sema amen. Unaona, Bwana anasema, Bwana majeshi, yeye akili zake hazichunguziki. Vijana watazimia na kuchoka, lakini wamngojeaye Bwana watapaa kama tai. Roho ya kuchoka ipo ndani ya baba yetu. Ukisikia unachoka, ujue shetani anaanza kutuma roho. Na ile roho ukiisikia anaanza kuituma, you must pray. Ingia kwenye maombi, shindana hiyo roho. Roho ya kuchoka ni roho ambayo inataka ikuangamize kabisa, ikuangamize vibaya. Ndio maana shetani anaitumia roho ya kuchoka kuliko unavyofikiria. Is a bad spirit, ni roho ambayo ni hatari sana kuliko roho zingine. Ni roho ambayo inamfanya mtu anaweza kaishi mahali lakini hautaona matokeo yoyote ambayo atayafanya. Ameisha choka kuwepo pale. Hilo ni mbaya. Takia tuombe. Takia tuombe. Takia tuombe. Hii roho ni mbaya sana. Inaweza kumkimbiza mtu bila kukimbizwa. Ikamuondoa mtu bila kuondoka, kuondolewa na mtu. Lakini ameshachoka. Na ukiangalia mtu aliyechoka, yale matumaini ya kumngojea Bwana yameshaisha. Hayapo tena. Ndio maana watu wanaingia kwenye roho ya kuchoka. Ukikosa yale matumaini katika uhusiano wako wewe na Mungu, ukipotea, haumngojee Mungu tena kama zamani, haumtumaini. Unajua kuna watu wanaishi wanatumaini akili zao sasa hivi. Kuna mtu anatumaini akili yake, anatumaini elimu yake, anatumaini njia yake, anatumaini biashara yake, anatumaini kazi yake, anatumaini kile anachokifanya. Sasa kikija kikaenda vibaya, lazima utachoka. Na hii ni roho inatembea kwa wale watu ambao wanakosa matumaini mbele za Mungu. Yaani ile uhusiano wa imara yeye na Mungu hana tena. Aombi kama zamani. Amtafuti Mungu kama zamani. Ile hali imeshatoweka, ndio uchovu unaingia. Pashana weka ile roho ya kuchoka. Biblia inakwambia bali wamngojeao Bwana, bali wamngojeao Bwana watapata nguvu mpya. Ukianza kujua kwamba Mungu hataniacha na unabeba imani na matumaini kwa ajili ya Mungu, huwa kuna nguvu utaisikia ndani yako. Kuna nguvu utaipata. Ukianza kuishi maisha ambayo wewe unategemea ndugu, unategemea watu, unategemea kazi na biashara, nguvu inaondoka, kuna kuchoka kunaingia pale. Sema nakataa kuchoka kwa jina la Yesu. Sikiza kwa makini, nataka nikusaidie ili uanze maisha mapya na hatua mpya. Ukishinda hii roho, utaanza kuona matokeo kwenye kazi yako. Utaanza kuona matokeo kwenye huduma, matokeo kwa vitu vingi tutaanza kuviona tukishinda hii roho. Na ndio roho ambayo tutaipiga hii wiki kuliko unavyofikiria. Hii ni roho ambayo tunataka tushindane nayo kuanzia leo, kuanzia Alhamisi. Hii roho shetani ameituma sana.
Ni roho ambayo watu wamechoka. Ni roho ambayo unakuta mtu amechoka ndani ya nafsi yake. Nafsi imechoka, moyo umechoka. Hauwezi kumwambia tena simama uende mahali fulani, ataendaje na amechoka? Hii roho ni mbaya, unajua. Unajua hii roho ukichoka, si kwa, unajua ni roho ambayo imechoka ndani, haiwezi kumuinua mtu afanye jambo. Biblia inatuambia bali wamngojeao Bwana watapata nguvu mpya. Lazima inatakiwa kuna namna ya kumuinua mtu tena matumaini kwa ajili ya Mungu. Watumishi wa Mungu, mnisikilize kwa makini. Takiwa kuinua watu mioyo kwa ajili ya mambo ya Mungu. Mpa imani kwa ajili ya kumtegemea Mungu. Mpa imani kwa ajili ya kubeba imani ya Mungu. Labda alibeba imani ya ndugu, labda alibeba imani ya mtu fulani. Mpa imani mpya kwa ajili ya kumtegemea Mungu wake, aanze kuomba juu ya Mungu. Kwa sababu usipomtegemea Mungu utachoka. Sasa angalia ubaya, mtu aliyechoka huwa anasukumwa, aendagi kwa hiari yake. Haendi kwa hiari, atendi jambo kwa maamuzi yake mwenyewe, bali anasukumwa kufanya kitu. Na hapo ndiko kunaga baraka. Ukianza kusukumwa baraka ipo. Ukianza kuona kanisa tunaanza kuwasukuma watendakazi wafanye jambo, unaanza kusukuma mtu afanye kitu, hakuna baraka hapo. Ndio maana nakwambia kazi ya Mungu lazima tuifanye kwa moyo. Kazi ya Mungu, amelaaniwa mtu anayefanya kazi ya Bwana kwa ulegevu. Roho ya kuchoka ikiingia, utamsukuma mtu kufanya kitu. Utashangaa mwanao unamsukuma kufanya chochote. Unamsukuma kufanya kazi ambayo kipindi cha nyuma alikuwa anaifanya hata bila wewe kumsukuma. Alikuwa anaifanya yeye mwenyewe, anajisikia kuifanya. Lakini leo utamuhimiza nini? Kuna kuchoka kumeingia ndani. Roho ya kuchoka ni mbaya, ni mbaya kanisani, ni mbaya kwenye familia, ni mbaya mashuleni, ni mbaya kwenye biashara, ni mbaya kazini. Lazima tuishi. It's very bad spirit. Bad spirit. Unamuhimiza mtu sana kufanya jambo dogo sana. Na huyo ambaye akiinuka kufanya ni basi tu, wengine aanze kufanya lolote, amechoka. Atakwambia ni siwezi. Nini amechoka? Ni moyo umeshachoka, roho imechoka, hawezi akafanya lolote. Hawezi kamwe. Hapo ndipo sikia nikwambie, hii ni roho ya hatari sana. Ndio maana natamani mtu yeyote akili yake anisikilize kwa makini sana kabla sijashuka, maana hii ni somo pana sana. Kabla sija flow sana, maana ni pana sana, ni pana sana, ni pana sana. Kabla sija flow sana unisikilize kwa makini sana. Hii roho ni mbaya kwa sababu inakandamiza maisha yako, inaharibu maisha yako, inaharibu your destiny, inaangamiza hatua yako, inaangamiza future yako. Yaani utakosa future kwa sababu ya hii roho. Ndugu, usiposhinda hii roho ya kuchoka, mimi nakwambia hautaona kesho yako. Hautaona kesho. Hautaona kesho. Ni roho ambayo inakandamiza maisha ya mtu kuwa mazuri. Mtu anaharibikiwa hivi hivi na ana elimu nzuri. Mtu anabarikiwa hivi hivi na ana uwezo wa kazi. Anaharibikiwa hivi hivi na ana neema ya kufanya kitu, lakini amechoka. Ni kipi kinachokuchosha? You must think about. Lazima uwe unaangalia kwamba kama kuna roho imekuingia kuchoka, lazima uangalie ni kitu gani ambacho wewe kinakuchosha. Matarajio yako yalikuwa wapi? Unatarajia nini? Nini ambako umebeba matarajio? Biblia inakwambia hivi, amngojee Bwana. Wewe unamngojea nani? Umemtarajia nani? Angalia kile ulichokitarajia ambacho kinakuchosha. Ni mbaya. Inua moyo kwa ajili ya kumuinua, kumngojea Mungu wako. Beba imani na Mungu, anza kusimama na Mungu imara. Omba. Ukiona kitu chochote kimeenda vibaya, usikiangalie hicho kitu, ingia kwenye kumsihi Mungu na kumtegemea Mungu. Ndio atakupa nguvu mpya. Ukimtegemea Mungu anakupa nguvu mpya. Ukimwomba Mungu kwa imani sana, atakupa nguvu mpya. Ukimnyenyekea Mungu wako, ukianza kurudisha uhusiano na Mungu, ukianza kumsihi Mungu kwa namna nyingine, Mungu anakupa nguvu mpya. Maana ni yeye Mungu. Kumbuka, hii ni spirit, hii ni roho, na kanuni ya roho inaongea na roho. Unahitaji na wewe roho itakayesema na wewe.
Ukirejea vizuri na Mungu, ukianza kumhitaji Mungu vizuri, ukaweka uhusiano vizuri na Mungu na ukaomba, ukawa ni mtu ambaye unahudhuria vizuri ibada, unaanza kumhitaji Mungu kwa namna nyingine, Roho wa Mungu atasimama, atakupa nguvu mpya, atakupa amani, atakupa faraja mpya, atakupa ushindi mpya, maana tayari anaanza kukuinua tena. Nisikilize kwa makini sana. This is the spirit leo hii imeua watu, na ni msomi mzuri. Imeua mtu ameofunga na kuomba ili apate ndoa, na Mungu amemsaidia amepata ndoa. Baada ya kupata ndoa, ameondoa matumaini kwa Mungu, akaanza kuitumainia ndoa yake na kukaa na ndoa. Matukio ambayo yametoka kwenye ndoa, ameshachoka na yuko kwenye ndoa. Roho ya kuchoka huwa inasababishaga mauaji. Mtu anajiua, anaona hafe, ni heri hafe, maana amechoka, yani amechoka. Sikia nikwambie, tutaangalia njia ambazo zinaweza kumchosha mtu, ama sababu. Sababu ziko kama 10 ambazo zinaweza kumfanya mtu achoke. Ni mbaya. This is bad spirit. Ni roho ambayo unahitaji kusimama. Sikia nikwambie kitu. Unahitaji uinue moyo wako mwingine. Unahitaji uinue moyo kwa namna nyingine ili ushinde hii roho. Shinda roho ya kuchoka. Na hii roho tuipige, tutaituma majumbani kwa watu. Shetani ametuma wapi kuchoka? Andika sababu 10 ambayo inaweza kukuchosha. Sababu 10 ambayo inaweza ikakufanya uchoke. Sababu 10 ambazo zinaweza kufanya uchoke. Sababu ya kwanza ni mtu ambaye amekosa matumaini na maisha yake, ama amekosa mwelekeo juu ya maisha yake. Someone who lose control, mtu aliyepoteza mwelekeo juu ya maisha, mtu ambaye amekosa matumaini juu ya maisha yake. Ndugu, kama una mume, kama una mtu yoyote ambaye amepoteza matumaini kwa ajili ya maisha yake, ame lose control, amepoteza mwelekeo kwa ajili ya maisha yake, kama ni mume wako, msaidie sana. Usipomsaidia anaweza akakuua hata wewe. Anaweza akajua. Mtu alipoteza matumaini juu ya maisha yake huwa anachokaga sana. Anachoka kweli kweli, maana haoni mwanga, haoni njia kwa ajili ya maisha yake, hajui afanye nini tena ili maisha yake yasimame, hajui afanye nini tena. Unajua, nikisema maisha naongelea vitu vinne. Sikia nikwambie, sikiliza kwa makini. Nikiongea maisha kawaida ya kawaida, siongelea hatima. Nikiongelea maisha naongelea vitu vinne. Namba 1, naongelea makazi. Ukisikia maisha, mtu anapoongelea maisha, namba 1 naongelea makazi. Makazi aje? Makazi ni mahali pa kuishi au mahali pa kulala, eneo lako la kuishi, chumba chako ama nyumba yako, makazi. Una chumba na sebule, ama una chumba kimoja, ama una nyumba ya kuishi. Haijalishi ni ya kupanga, haijalishi umepewa na mtu uishi, lakini uwe na makazi. Tukiongelea maisha tunaongelea makazi, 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 mahali pa kuishi. Namba 2, tukiongelea maisha tunaongelea malazi. Ndio hayo tunaongelea mavazi, kuvaa. Kuvaa namba 2. Tunaongelea mavazi. Una matumaini kwa ajili ya kuvaa, una mavazi ya kuvaa, at least una namna.
Unaweza ukavaa. Namba tatu, ukiongelea maisha tunaongelea chakula. Una uhakika wa kula, una uhakika wa kunywa chai asubuhi, una uhakika wa kula chakula mchana, una uhakika wa kula chakula usiku. Nafikiri hapo Afrika na mlo hizo mitatu. Tunapoongelea maisha unaongelea uhakika wa kula. Hayo ni maisha. Namba nne, tukiongelea maisha unaongelea marazi. Marazi. Una uhakika wa kuweza kujitibisha. Ukiumwa hata malaria unaweza kupima malaria na ukameza dawa. Mara hii ndio inabeba maisha, vitu vinne. Sikiliza kwa makini. Vitu vingapi? Namba moja, makazi, na maana malazi. Namba mbili, mavazi. Namba tatu, chakula. Namba nne, nini? Marazi. At least una uwezo hata kujitibisha. Ndio maisha hayo. Sasa mtu ambaye amepoteza mwelekeo wa maisha ni mtu ambaye anachoka, pakulala hana, pakuishi hana, hana pakuishi, hana, yani hata kama ana mahali pa kulala, lakini si mahali ambako moyo wake unataka, si kiwango kile ambacho at least anavyotamani. Mtu huyo anachoka maisha, ana control. Hebu fungua kitabu cha Ayubu. Fungua, nimekwambia unifuatilie kwa makini sana. Kama hutasaidika na hili somo, sijui ndakusaidiaje. Nenda usaidie mtu. Ayubu ile sura 22 na mstari wa 7. Na
Ayubu 22.
Ayubu 22 Mstari wa 7.
mstari wa 7. Hukumpa maji ya kunywa huyo aliyechoka. Hukumpa maji ya kunywa huyo aliyechoka. Nawe umemnyima chakula huyo mwenye njaa.
Ayubu ngapi hiyo?
22 mstari wa 7.
Ayubu 22. Ni Ayubu kabisa 22.
Ni Ayubu.
Pana, sio hiyo. Ijapokuwa hiyo pia ipo kwenye nani yetu. Lakini sio hiyo. Sio hiyo. Hebu ngoja niitafute hapa. Kuchoka. Umefungua Ayubu ile sura ya 22. Fungua Ayubu ile sura ya 10. Ayubu ile sura ya 10 na ule mstari wa kwanza.
Nafsi yangu inachoka na maisha yangu.
Haleluya. Nafsi yangu imechoka na maisha yangu. Subiri. Nafsi yangu imechoka na maisha Huyu ni Ayubu.
yangu.
Nafsi yake imeshachoka kwa ajili ya maisha yake. Endelea.
Sitajizuia kuugua kwangu.
Sitojizuia kuugua kwangu.
Nitanena kwa uchungu wa roho yangu.
Nitanena kwa uchungu ya roho yangu. Sababu ya kunena kwa uchungu, sababu ya kutokujizuia, kwa sababu nafsi yake imeshachoka na maisha yake. Kuna aina ya maisha ambayo Ayubu anayaishi. Kuna aina ya maisha ambayo mtumishi huyu anakutana nayo ambayo inamchosha. Haleluya. Kuna aina ya maisha ambayo inamchosha na anaongea, nafsi yangu imechoka na maisha yangu. Maisha gani? Kuna maisha kwa anayapitia. Kuna maisha alikuwa nayo. Labda alikosa malazi mazuri. Labda alikosa malezi na mavazi mazuri. La, alikosa. Ukisikia nafsi imechoka na maisha yake, ina maana kwamba mahali pa kulala kwake hapakuwa pazuri. Makazi yake, Biblia ukisoma kitabu cha Ayubu, Ayubu makazi yake ilikuwa sehemu ya jikoni kwenye majivu. Ndio anakaa pale kwa ajili ya kuwa anajikuna muda wote. Kwa ina maana halikuwa hawezi kulala vizuri. Haiko mahali pazuri pa kulala. Ndio maana anasema nafsi yangu mimi imechoka na maisha yangu. Kwa maisha ambayo Ayubu alikuwa anayapitia ni maisha ambayo yamempa kuchoka. Amechoka. Amechoka. Ni kitu kibaya hichi. Ayubu is tired.
I'm talking to someone here. Hallelujah. Kuna mtu anaongea naye. Amechoka, maisha ni hatari. Ayubu amechoka na chakula chake. Amechoka na mavazi. Ayubu alikuwa anavaa mavazi ambayo hatakiwi kuvaa mavazi mazuri kwa maana anajikuna masaa yote. Kwa hiyo anavaa tu anavaa kama linguo fulani, kama lichupi fulani, halafu ukoto yuko wazi ili ajikune kune tu. Hatakiwi kuvaa mavazi mazuri. Kwa hiyo nafsi imechoka juu ya maisha yake. Juu ya maisha yake. Maradhi Ayubu alikuwa naye alikuwa hawezi kuyatibu. Ni magonjwa ambayo iko nayo tu. Amekuja kusema kweli maisha yangu, nafsi yangu imechoka kwa ajili ya maisha yangu. Hii ni dalili, hii ni vitu ambavyo huwa vinamchosha mtu. Haya hizi ni sababu ambazo mtu amechoka. Angalia maisha anayoishi. Ukiona mtu tu amechoka, anza kuangalia maisha yake. Kama wewe ni mtu unataka kumsaidia mtu anayekuambia amechoka, muulize unaishi wapi? Muulize unalala wapi? Vipi chakula chako? Vipi hali ya maradhi yako? Vipi hali ya mavazi yako? Utaona tu mavazi yake alionayo. Kama hajachoka mahali pa kulala, labda chakula chake kimemchosha. Kama hajachoka na chakula, labda mavazi yake yamemfanya achoke. Anatamani mavazi lakini hamna, amechoka na yale mavazi. Kama sio mavazi yamemchosha, labda maradhi, hali ya kuumwa, magonjwa hawezi yamemchosha. Kwa hiyo hiyo ni vitu ambavyo mtu anachoka, maisha yake yamepoteza mwelekeo. Ni mbaya sana mtu anachoka kwa sababu maisha yamepoteza mwelekeo. Sema amen. Haleluya. Naongea na mtu. It's very bad. Ni roho ya ajabu. Bad spirit. Sema kwa jina la Yesu. Naomba utoe sauti. Sema kwa jina la Yesu. Sikia nikwambie, naomba wewe inua moyo, uwe sababu wewe. Nashinda kuendelea na hili somo kwa sababu naona vitu vingi kwenye ulimwengu wa roho. Nataka wewe sababu. Kama wewe umechoka, muombe Mungu ili akupe nguvu. Sikia nikwambie, you never fight about your life. Hauwezi ukapambana na maisha yako kama roho ya kuchoka ipo. Naomba hili unielewe sana. Haina budi ya wewe kujitahidi kuiondoa hii roho, kwa sababu hautaendelea kama hii roho haijaondoka. Hautaendelea. Hebu mchukue mtu yeyote ambaye amechoka kimwili, mtu tu ambaye amefanya kazi sana amechoka, alafu mwambie kwamba, mwambie hebu nenda tena upigane pa, ama nenda uchimbe shimo pa, anakuambia siwezi, hata kama ukinichoma kisu. Amechoka. Hebu angalia, hebu jaribu kuangalia wewe wakati umechoka, unafika kitandani na kujitupia. Umechoka kimwili, angalia unavifika, unachoka kimwili. Kuna mtu anaweza akachoka kimwili kiasi kwamba hata kuoga anashindwa. Amechoka, yani anaona hata kuoga ni shida. Kuna mtu akachoka, yani kuna watu mpaka anafika kitandani anaomba mtu ndio amvue viatu. Kama na mke wake mwema, analala kitandani, mwanamke ndio atamvua viatu, atamvua soksi, anamsogeza, anampa shuka, anamfunika shuka. Unaweza ukachoka kwenye hali ya mwili hata kujifunika shuka. Kuna wengine mkikaa tu kwenye kochi hapo hapo, unakuja kushtuka saa 11. Unapigwa mbu zote. Uchovu wa ajabu. Sasa huo ni uchovu wa mwilini, tunaingia kwenye uchovu wa kiroho. Aliyechoka katika ulimwengu wa roho, roho yake imechoka kwa ajili ya maisha yake. Hauwezi ukapambana maisha yako kama roho haijatoka. Huwezi. Hauwezi ukaanza kushindana tena. Hautatumia ile mbinu na akili ya nyuma, hautatumia ile bidii. Hauwezi, you never do. Hata tukikwambia ufanye nini, mpaka ushinde hilo. Haleluya. Mpaka ushinde hilo. Naomba nikusaidie. Naomba nikusaidie sana. Kama hiyo roho imeingia kwako, jitahidi uishinde. Kataa hiyo roho leo. Ukikataa leo, jitahidi nenda usaidie na ndugu yako, saidia mke wako, Saidia mume wako kama unampenda, saidia mtu yote. Alafu tutaomba sasa kuiondoa hii roho juu ya kanisa, kuondoa hii roho juu ya biashara za watu, tutaondoa hii roho juu ya kazi za watu. Ni roho ambayo mtu hawezi akapiga hatua. Ni mtu ambao anapotezaga ile bidii yake ya mwanzoni. Ile bidii huwa inapotea. Bidii inapotea kabisa. Bidii huwa inapotea. Shauku yake huwa inapotea. Kuchangamka kwake huko inapotea. Amechoka. Amechoka. Na uwezo hauwezi kumsaidia. Unajua, sikia nikwambie, kuna mtu siku zake za kufa hazijafika. Sikiliza. Kuna mtu siku zake za kufa hazijafika, Daudi. Lakini roho ya kuchoka inaanza kumuonesha tu ni heri afe. Roho ya kuchoka imeshamchosha. Ukimwambia jitie nguvu, inuka, inuka bwana, hawezi tena. Na wakati yani ukimwangalia katika ulimwengu wa roho, mbona bado anaishi huyu? Lakini kwa sababu ya roho ya kuchoka hawezi tena. Unamwambia ise, hebu inuka bwana, mbona hii kazi unaiweza, huduma mbona utaendelea? Hebu simama, pambana tena. Hawezi. Anaambia hamna, mimi hamna, nimeshaacha. Watu wanakimbia ndoa, wanakimbia kanisa hizi, watu wanazikimbiaga huduma, wanakimbia. Amechoka, anaamua kukimbia, anakimbia. Na yani umekimbia. Sikia nikwambie, umefika, unajua unaweza kafika, sikia nikwambie, roho ya kuchoka, kuna mtu anaweza kafika hapa, mchungaji anaweza kafika mfano kwenye kanisa hili, akatamani kanisa hili. Akalitamani, aise hongera sana. Yaani akaona umepiga hatua. Lakini wewe ambao umebeba roho ya kuchoka, utaona kwamba kuna chochote unahisi ukimbie. Lakini mwenzio anakuonea wivu, wote si ukimbie. Kuna namna mtu anakuonea wivu kwenye ndoa, kwenye biashara, lakini wewe unahisi kuifunga. Kwa sababu gani? Umechoka. Haleluya. Mtu anaona ni heri wewe na biashara yako, ni heri wewe na huduma yako, ni heri wewe. Anaongea at least angalau ningelifika pale, ningelifika kiwango kama cha yule jamaa biashara, ningefika kiwango cha yule kazi ama huduma yake, ningekuwa nimefika. Yaani yeye anaona wivu, lakini wewe roho ya kuchoka inataka kukimbiza. Ndio hiyo inafika mtu kwenye ndoa anahisi akimbie kwenye ndoa, anahisi aondoke kwenye ndoa kwa sababu amechoka. Kumbe kuna mwingine anaitamani ndoa yako. Omba. Haleluya. Hebu sema kwa jina la Yesu. Nina watu hapa ambao hawajachoka. Sema kwa jina la Yesu. Ewe roho ya kuchoka, sikia sauti hii. Mahali popote, mahali popote ulikojificha, ulipo, uwe ndani yangu, uwe ndani yangu, kwenye huduma yangu, kwenye nyumba yangu, kwenye ndoa yangu, kwenye biashara yangu, kwenye kazi yangu, ninakuondoa leo. Sema nakuondoa leo, ninakuyayusha leo, nakuteketeza leo. Yayuka. Hebu simama. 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 Roho ya kuchoka inawakimbiza wafanyabiashara wakubwa ambaye amefika ngazi kubwa, yuko kwenye level nzuri ya biashara, yuko vizuri kibiashara na biashara yake iko vizuri, lakini roho ya kuchoka imeingia, anatamani kuhama mji aende kuanza biashara sehemu nyingine, anatamani kuhama mkoa aende akaanze mahali pengine. Nini? Huyu mtu msaidie, mwambie kuna spirit ya kuchoka imeingia ndani. Saidie kumwombea, vunja hiyo roho. Ndio inamuingia tu, anatamani kuenda, lakini mahali pazuri amefika, akiinua moyo tena ataenda. Sikia nikwambie, kanuni ya Mungu, ukiona Mungu amekupa nguvu ya kuanza, let me tell you the good point. Katika vitu ambavyo ni vigumu kwenye maisha ya mwanadamu ni kuanza. Sikia nikwambie, kuanza ni kugumu, kugumu sana. Na kitu kingine ambacho huwa kina shida ni kumaliza. Maana kumaliza ndio inaletaga matokeo ya nani mshindi, nani anayefanyikiwa. Lakini kuanza ni kugumu. Mipango ya mwanadamu huwa ni mingi kichwani.
Anapanga sana kichwani. Unataka panga, natamani kufanya kazi, natamani nianze biashara, natamani nianze kanisa, natamani nianze niingie kwenye ndoa. Utapanga mipango, lakini kutake action, uanze yani uchukue tu hatua ya kuanza, hiyo ni ngumu. Ukiona umeanza kitu, ujue ni Mungu amekupa nguvu ya kuanza. Ungempigia Yesu makofi ya nguvu. Is God give you that power to begin? Mungu ndio anampaga mtu nguvu ya kuanza. Na akasema yeye alianzisha kazi njema mioyoni mwenu naye ataimaliza. Ukiona kuna kitu umekianza, ni Mungu amekupa nguvu ya kuanza. Acha nitabiri jioni ya leo, Mungu aliyekupa nguvu ya kuanza biashara na akupe nguvu ya kumaliza kwa jina la Yesu. Mungu aliyekupa nguvu ya kuingia kwenye ndoa na akupe nguvu ya kuimaliza ndoa yako salama. Mungu aliyekupa nguvu ya kuanza huduma, yeye ndiye akupe nguvu ya kuimaliza kwa jina la Yesu. Ni Mungu atupae nguvu ya kuanza. Maana wako wengi wana mipango mingi kichwani. Wako wengi wamefikiria mambo mengi mpaka leo hajaanzaga. Haijalishi ana pesa, haijalishi ana pesa, haijalishi ana hela, lakini ili kuchukua hatua ya kuanza hawezi, kwa sababu kuanza ni ngumu sana. Ramakashekelereboshikapa. Kuanza ni ngumu. Inua moyo, usichoke. Kama umeshaanza, inua moyo. Kama umeanza kitu chochote, nataka nikutie moyo, inua moyo. Kama ulianza, inua moyo. Alianzisha lazima atamaliza. Maana Mungu aliyekupa nguvu ya kuanza lazima atakupa nguvu ya kumaliza. Sema kuanzia leo na inua moyo wangu, napokea nguvu ya kuanza na kumaliza. Sema nakataa roho ya kuchoka. Ewe roho ya kuchoka, toka kwangu, toka kwenye biashara, toka kwenye huduma, toka kwenye ndoa. Sema toka. Leo hii watu wanachoka na ndoa zao, anatamani atoke eti ili arudi nyumbani kwao. Hiyo that is the spirit. Ramakashekendera. Leo hii watu wanachoka kutafuta tena, anatamani arudi. Sikiliza, kumbuka ulikotoka na angalia hapo ulipo. Mbali ni wapi? Ulikotoka ndio mbali. Hapo ulikofika at least kuna hatua nzuri. Kuna namna roho ya kuchoka inataka kutoa sehemu, uende uanze mahali pengine upya. Kuanza kuna gharama kuliko unavyofikiria. Mtu kuanza msingi na mtu ambaye anaendeleza tofali juu. Sikia nikwambie, mjenzi yoyote akishajenga msingi anajua amemaliza. Akishajenga tu msingi anajua at least. Ukijenga msingi, yani unajua kuanza msingi ndio kugumu. Ukishajenga tu msingi basi tofali huwa zinaendaga kama zinaga akili. Na mwisho wake finishing ndio ngumu. Hapa katikati kwa nini ushinde? Haleluya. Huwa ni roho ya kuchoka ndio huwa inainukaga pale. Ni roho ya kuchoka inaingia pale. Sema kwa jina la Yesu. Ewe roho ya kuchoka, unayenivamia mchana, unanivamia asubuhi, unanivamia jioni, toka kwangu leo. Yayuka, toka leo, toka leo, toka leo, toka. Ewe roho ya kuchoka, kuniwekea roho ya kuchoka kwenye biashara yangu, kwenye ajira yangu, kwenye kazi, kwenye huduma, naitoa hiyo roho, naitoa hiyo roho, naiyayusha hiyo roho, naiyayusha hiyo roho. Sema toka, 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 toka. Anza kushona hiyo roho, toa hiyo roho, toa hiyo roho, toa, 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 toa. Toa hizo roho, toa roho ya kuchoka, toa, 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 toa. Toa hiyo roho, toa hiyo roho, toa, toa, toa.
Hiyo roho iwe moyoni mwako, toa. Baba, nakataa, nakataa kuchoka, nakataa roho ya kuchoka kwa mamlaka ya jina Yesu. Nakataa hiyo roho, nakataa roho ya kuchoka, nakataa kuchoka kihuduma, nakataa, naitoa hiyo roho ya kuchoka kibiashara, kifamilia, naiyayusha, naitoa mahali popote. Watu kuchoka kanisani, watu kuchoka kutoa, watu kuchoka kuomba, watu kuchoka kutumika, watu kuchoka kwa ajili ya kuhudhuria ibada, naiyayusha roho, yayuka, toeka. Ewe shetani, nakuamurisha mara moja, toa hiyo roho yako, waka moto, chomoa, chomoa, na kuyayusha, na kutoa, na kutoa, na kutoa, na kuyayusha, toeka. Omba, shindana mwanangu, omba, kataa hiyo roho kwenye mme wako anayechoka na biashara, anayechoka juu ya maisha, anayechoka juu ya kazi. Yayusha hiyo roho, toa hiyo roho, toa hiyo roho, hiyo roho ya kuchoka itoe ndani ya watoto, itoe ndani ya mme wako, itoe ndani ya washirika, itoe ndani ya viongozi wa kanisa, itoe ndani ya wazee wa kanisa, itoe roho, toa roho, toa roho, toa roho, yayusha, yayusha, toa, pray fire, toa roho. Pakanereboshekene manereboshakapa inamandereboshakapapa inamandereboshakapa ikapanereboshapa. Nakataa kuchoka moyo, nakataa kuchoka moyo. Maisha yangu ni kesho, maisha yangu ni kesho. Kesho kuna mema yangu, kesho kuna baraka yangu, kesho kuna ndoa yangu, kesho kuna afya, kesho kuna uzima. Navunja roho ya kuchoka, naikemea roho ya kuchoka, nakataa hiyo roho, nairipua hiyo roho, yayuka, toweka, ondoa hiyo roho, vunja hiyo roho, vunja, omba, pray, vunja, vunja. Yes. Oh. Pokorina manereboshata. Ina manereboshika baba baba. Ekenereboshika baba. Vunja. Shindana, shindana. Rina manereboshika baba. Ina mamarabosha baba. Ina manereboshaba. Shindana. Ekaparabosha. Vunja hiyo roho. Yayusha hiyo roho. Teketeza hiyo roho. Rika manereboshaba. Toka kwenye anga hili. Toka kwenye nyumba yangu. Toka kwa mke wangu. Toka kwa watoto wangu. Toka kwangu mwenyewe. Toka mara moja na kutoa roho. Mimi sitachoka. Ina manereboshaka baba. Amngojea Bwana jasiri kama simba. Nakataa kuchoka, nakataa kuchoka. Nainua moyo wangu, nainua nafsi yangu, nainua roho yangu, nakataa. Eka manereboshaba. Ewe shetani, ondoa, ondoa, ondoa roho yako. Toka, achia nafsi yangu, achia nafsi yangu, achia nafsi yangu, achia roho yangu, achia mara moja, achia mara moja na kuyayusha. Achia, achia, achia ndoa, achia mke wangu, achia watoto wangu, achia watu wa Mungu, achia wazee wa kanisa, achia viongozi wa kanisa. Toka na vunja na roho ya kuchoka, na iyayusha mara moja, na itawanya, na iripua kwa moto. Toka, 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 yayuka, fire. Omba. Shaka nerebo shika baba. Porina manerebo shika baba. Ina manerebo shaka baba. Ina manerebo shaka baba. Ina manerebo shika baba. Pokorina mama ina mama nerebo shapa. Naitoa na ngo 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 ngoero ngoero. Imeandikwa kila pando asilopanda Baba mbinguni itang'olewa. Ngoyo pando la kuchoka. Ngo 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 ngoka. Weka manerebo shapa nakataa. Na weka matumaini mapya. Imeandikwa mngojae Bwana. Ina manerebo shaka baba. Atapaa kama tai, rina mandereboshapa, atapokea nguvu mpya, rina mandereboshapa. Moyo wangu na mtumaini Bwana, moyo wangu na mgoja Bwana, lazima nipate nguvu mpya, lazima nipae kama tai, miguu yangu itatiwa mbio, lazima nikimbie. Nakataa kuchoka, nakataa roho ya kuchoka, naitoa kwenye ardhi ya kanisa, naitoa kwenye mioyo ya watu, naitoa kwenye mioyo ya washirika, naitoa kwenye moyo ule mama ule baba, naitoa kwenye moyo wake, naitoa mara moja, naiyayusha mara moja. Toeka, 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 yayuka, toka kwa mamlaka ya jina Yesu. Naichomoa roho, naitoa roho, nairipua roho, naichomoa roho, toka. Omba sheka manderebo hita kapashapa, yayuka. Oh, ita porina manerebo shikapa ina manerebo shakapa yetekene manerebo shikababa fire yayusha porina manerebo shikababa. Toka, toka, chia nafsi yangu, chia roho yangu, chia mwili wangu, achia watoto wangu, Achia mke wangu, achia kanisa, achia divine kanisa, achia, achia, achia ndoa yangu, achia biashara, achia, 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 toka ndani yangu, toka ndani ya kanisa, toka ndani ya wazee wa kanisa, toka ndani ya viongozi. Lazima niendelee. Mungu aliyenipa nguvu ya kuanza lazima natamaliza na mimi. Navunja roho, naitoa, nakataa. Haijalishi ni matukio ya aina gani yamenipata, haijalishi ni yapi, nakataa kuchoka, nakataa kuchoka, natoa roho ya kuchoka, na yayusha hiyo roho. Fire, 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 toweka, yayusha hiyo roho, toa hiyo roho, lipua hiyo roho, yayusha roho, toweka, yayusha, teketeza hiyo roho. Sheke na mama pori na manere mushaka pa sheke tete pori na manere mo, katika jina la Yesu. Shaka papa pori na manere mushapa. Yes Lord, yes Lord. Inua mikono juu, sema Bwana Yesu, damu yako nioshe nafsi yangu, nipe nguvu mpya. Sema ee Roho Mtakatifu, nipe nguvu mpya. Ee Roho Mtakatifu, nipe nguvu mpya. Ee Roho Mtakatifu, nipe nguvu mpya, nipe nguvu mpya, nipae kama tai, miguu yangu itie mbio. Ee Roho Mtakatifu, nipe nguvu mpya, nianze tena, nisimame tena, niweke mipango tena, niweke mbinu tena, niinuke tena, niinuliwe tena, nione mbele tena. Ee Roho, naomba nguvu mpya. Ee Roho, naomba nguvu mpya, nianze tena, nisimame tena, nipige hatua tena, niendelee tena. Ee Roho, Sherikaba. Mungu akupe nguvu mpya, akupe nguvu mpya kwa jina Yesu. Pokea nguvu mpya, pokea hatua mpya, pokea baraka mpya, pokea ushindi mpya. Shika sadaka yako, shika sadaka. Sadaka yako utatoa sadaka ya aina mbili. Sadaka ya kwanza, hii sadaka kinabii, ni sadaka kujiconnect, utoke na nguvu mpya. Sadaka hii ni ya wewe kumwomba Bwana akupe nguvu mpya, utoke kwenye hali ya kuchoka kabisa. God give you a new power. Bwana akupe nguvu mpya, akupe nguvu mpya. Hiyo ni sadaka ya kwanza ambayo utaleta kwenye mikono yangu. Sadaka ya pili ni sadaka ya upendo kwa Bwana. Utaiweka hapa kwenye kikapu chako. Ukiwa na fungu la kumi utaomba bahasha. Utaomba bahasha, utaweka. Ina mikono niombe juu ya sadaka yako. Baba, katika jina la Yesu, ninakushukuru Mungu kwa ajili ya watu wako na kwa ajili ya siku ya leo. Neno lako naomba Mungu litiwe nguvu, litupe ushindi maradufu, nguvu ya kwenda, nguvu ya kufaulu katika jina la Yesu. Amen. Piga makofi, mletee Bwana sadaka. Baba yangu uliye mbinguni.